Okay, bana, yo makulu boy, check up your timeline now. Call me Nick Man is my name. Check me to Instagram pamoja na Twitter Edasi Msafi Media. Zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kuweza kupata info na habari kibao zote ambazo zinakuwa zina break through kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Yes, bana, mimi leo ningependa kuweza kupatia bange moko la listi ya wanamuziki ama wasanii ambao wanaongoza kumiliki mijengo ya gharama kubwa kipande cha Tanzania, yani ile listi ya top 10 ya wanamuziki ambao wanaongoza kumiliki mijengo ambayo ni ya gharama kubwa zaidi kipande cha Tanzania. I doesn't mean kwamba kipande cha Bongoland, that's what I'm saying. So nakupa the top 10 of the artist that wanamiliki mijengo ambayo and very expensive like a gold kipande cha Tanzania. That's got ready and just got ready. My name is Nick Man, your guy for I'm saying. Sasa imekaa listi kama ifuatavyo. Nakupa listi ya kuanzia namba 10 mpaka namba 1. You got what I'm saying. Msanii namba 10 ambaye anaongoza kumiliki mijengo ambayo ni very expensive zaidi kipande cha Bongo anaitwa Rosa Ree. Ni mwanamuziki namba 10 ambaye anamiliki mjengo wake ambao ni wa gharama zaidi kipande cha Tanzania, na mjengo wake huo unasemekana kwamba uligharimu takriban ya shilingi milioni 400 za Kitanzania, na mjengo huo unapatikana maeneo fulani hivi ya Tegeta kipande kile cha Dar es Salaam Tanzania. Rosa Ree ni mwanamuziki wa hip hop, sometimes amekuwa akijiita the queen of hip hop kipande cha Tanzania, lakini pia amekuwa akipewa majina mengi kama vile Nicki Minaj ama Cardi B. Hii ni kwa sababu tu jinsi ambavyo alikuwa anafanya muziki wake wa hip hop ambao umekuwa ukisound zaidi kama wanamuziki wa Marekani hapa namzungumzia kama vile Nicki Minaj, yani Onika Tanya Maraj, pamoja na wanamuziki wengine wote ambao wanafanya muziki wa hip hop toka pande za Marekani. Mwanamuziki namba 9 ama msanii namba 9 ambaye anaongoza kumiliki mjengo ambao ni wa gharama zaidi kipande cha Bongoland anaitwa H Baba. Yes, ni mwanamuziki fulani hivi ambaye alivuma kinoma kwenye miaka fulani hivi ya nyuma kidogo na ngoma yake ya Bubu ambayo iliweza kumtambulisha zaidi kwenye game la muziki wa Bongo Flava kile kipande, lakini pia mpaka saa hizi H Baba anaeleweka zaidi kitaani, maana hakuna mtu ambaye amtambue H Baba, na mjengo wake inasemekana kwamba ulijengwa maeneo fulani hivi ya Mwanza ambapo ndipo nyumbani kwao na H Baba. Yes, so atufahamu kwamba alijenga maeneo gani. Je, alijenga maeneo fulani hivi ya Buzuruga, Nyegezi, Nyakato ama kule Mwanza maeneo ya Kirumba, maeneo fulani hivi ya Mabatini kule Nyambiti na kona zote za Logs Benga Logs. Ili so tufahamu kwamba ni mjengo wa Alikiba aliujenga, mjengo wa H Baba aliujenga sehemu gani kipande kile cha Mwanza. Yes, mwanamuziki namba 8 ambaye anaongoza kumiliki mjengo ambao ni very expensive kinoma kipande cha Bongo anaitwa Juma Jux. Yes, Ali maarufu kama Jux ni mwanamuziki namba 8 ambaye anaongoza kumiliki mjengo ambao una gharama kubwa zaidi kipande cha Bongoland. Yes, ni mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma ndani ya game la muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mwanamuziki ambaye anaimba nyimbo fulani hivi za kuwakosha watu zaidi. Yes, so ni mtu ambaye anaeleweka zaidi. Yes, mwanamuziki namba 7 anaitwa Alikiba Unstoppable. Yes, yeah. Alikiba ndio mwanamuziki namba 7 ambaye anaongoza kumiliki mjengo ambao ni very expensive kinoma kipande cha Tanzania, na mjengo wake aliweza kuposti wala kibao kipindi kile ambapo Alikiba alikuwa anaelekea kuoa. Mjengo wa Alikiba huo umejengwa maeneo fulani vya Tabata kipande kile kile cha Dar es Salaam. You got what I'm saying. Msanii namba 6 ambaye anaongoza kumiliki mjengo ambao una gharama zaidi kipande cha Bongo anaitwa Joti. Yes, kama jinsi ambavyo unamtambua Joti kuwa ni mtu fulani hivi ambaye anafanya comedy, lakini pia amekuwa akionekana zaidi kwenye matangazo mbalimbali ya makampuni kama vile Tigo na makampuni mengine. So ni msanii namba 6 ambaye anaongoza kumiliki mijengo ambayo ni ya gharama zaidi kipande cha Bongoland. Yes, msanii namba 5 anaitwa Idris Sultani. Bana, huyu jamaa ni mshindi wa The Big Brother kipande cha Bongo. Pia ni mwanamuziki ambaye anaongoza kumiliki mijengo ambayo ni very expensive zaidi kipande cha Bongo Randi. That's all I'm saying. Yes, msanii namba 4 ambaye anaongoza kumiliki mijengo ya gharama zaidi kipande cha Bongo anaitwa Masanja Mkandamizaji. Huyu ni mchungaji wa makanisa, lakini pia ni comedy, lakini pia ni mtu ambaye ameweza kuwekeza kwenye Kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi kama vile kilimo, yani agriculture na vitu vingine kama hivyo. So ana mijengo mingi kinoma kipande kile cha Dar es Salaam. Inasemekana kwamba ana mijengo mingi sana kipande cha Dismo. Masanja mkandamizaji huyu ambaye ni comedy, lakini pia ni mchungaji, lakini pia anafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kama vile kilimo na vitu kama hivyo. You got what I'm saying? E bana. Mtu namba tatu anaitwa Samatta. Yes, Samatta huyu bana ni mcheza mpira huyu, ni maarufu zaidi na ameweza ametokea timu ya Simba, lakini then akaenda kule TP Mazembe, then akaenda kule maeneo fulani hivi ya Genk, pande za Ulaya kule. Yes, ni mtu ambaye anaongoza kumiliki nyumba ambazo zina gharama kubwa zaidi kipande cha Bongoland na ameshika nafasi ya tatu. That's what we say. Yes. Msanii namba mbili anaitwa Navy Kenzo. Yela Navy Kenzo. E bana, hawa hii ni combination kubwa sana ya watu wawili. Navy Kenzo pia ni miongoni kati ya wale wasanii ambao wanamiliki mijengo ya gharama zaidi na mjengo wake inasemekana kwamba uligharimu takriban ya shilingi milioni 700 za Kitanzania. That's what I'm saying. Na mjengo wake umejengwa maeneo fulani vya Dar es Salaam. That's what we mean. So Navy Kenzo ni mwanamuziki namba mbili ambaye anaongoza kumiliki mjengo ambao ni very expensive zaidi kipande cha Bongoland ambao umegharimu takriban ya shilingi milioni 700 za KTZ. Ni pesa ndefu kinoma ise, don't take it easy. Yes, mwanamuziki namba moja ambaye anaongoza kumiliki nyumba za gharama kubwa ama mijengo ambayo ina gharama kubwa zaidi kipande cha Bongo anaitwa Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia mwanamuziki ambaye ameteka zaidi soko la muziki wa Bongo Flava kipande cha Bongo, lakini pia Africa at particular. E bana, Diamond Platnumz anamiliki mjengo ambao unagharimu takribani ya fedha za kibongobongo bilioni 2 za Kitanzania. Ni pesa ndefu kinoma. So jamaa anamiliki mkwanja mrefu kinoma, na nyumba yake hiyo iko maeneo fulani vya Mbezi Beach kipande cha Dar es Salaam. Ni nyumba ambayo aliweza kununua, japokuwa kulikuwa na habari kwamba Diamond nyumba alikuwa amepanga na vitu kama vile, lakini ni mjengo ambao aliweza kununua kile kipande cha Dar es Salaam. So ni mjengo ambao unagharimu takriban ya bilioni 2 za kibongobongo. Ni bonge moko la mjengo ambao una thamani kubwa kinoma. That's what we does mean. Lakini pia Diamond Platnumz ana mijengo mingi kinoma. Kwanza aliweza kumjengea mama yake mzazi nyumba fulani hivi ambayo inagharimu takriban ya shilingi milioni 700 kile kipande cha Madale kule Dar es Salaam. Lakini pia ana mjengo kipande kile cha South Africa ambapo aliweza kubai kwa shilingi milioni 300 kwa fedha ya Kitanzania, ambapo yeye Diamond alisema kwamba nyumba hiyo ameweza kumwachia mke wake ama mtoto wake aitwaye Zari ili kuweza kuishi ndani ya nyumba hiyo pamoja na watoto wake. Yes, lakini pia kwa mujibu wa Dalali kiongozi ambaye ndiye mtu ambaye anahusika zaidi na kuuza nyumba kwa wasanii, aliweza kuweka wazi kwamba Diamond aliweza kubai nyumba hiyo kwa gharama ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania. That's what I'm saying. E bana, hao ndio wanamuziki 10 ambao wanaongoza kumiliki mijengo ambayo ni very expensive zaidi kipande cha Bongoland. Call me Kimani is my name, check me to Instagram and Twitter and keep enjoy, that's what we do.